Dada, nilikuwa na shida.
Ee Mungu, nimekukosea nini mimi jamani? Hadi wewe hadi Cheusi leo akunitongoza wewe? Hapana, sijawahi kutongozwa na paka mweusi mimi. Kwanza advertise, wewe mwenyewe giza, shati giza, suruali giza, ukijumlisha viatu unapata kwa kweli giza, jumlisha giza, jumlisha giza, toa giza. Aya, wewe umenipendia mimi nini hivi? Umekosa vibaka wenzio huko mtaani, unakuja kwa mtoto kama mimi hivi? Wewe unajitambua kwa kweli? Kwanza ninavyokuangalia huna hadhi ya mimi baba, eh? Yaani ujitathmini, ujiangalie, afu niangalie na mimi sawa? Wewe nitolee tu macho hapo. Baba, sikia nikwambie. Yaani wewe kafate giza wenzako. Giza jumlisha giza unapata giza totolo, sawa? Yaani mimi sio hadhi yako. Nadhani tumeelewana.
Dada, samahani. Sio kila anayekusimamisha anataka kukutongoza. Mimi nilikuwa naulizia kwa Mama Karimu ni wapi.
Ah, ila samahani, sasa ungesema, eh? Aya, sawa, tuachane na hayo. Umeona hii njia? Unakatisha hapo, utakutana na mbuyu mkubwa, utahesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu yake ina migomba migomba mingi, hapo utakuwa umefika.
Unajua wewe dada ni mzuri sana. Ila tatizo lako wewe ni mpungufu wa akili. Bahati yako umekutana na mimi mtu mstaarabu. Ila ungekutana na watu wengine wangekuua wewe. Mshamba mmoja.
Jamani, mimi nikajua anataka kunitongoza, nikataka niseme ya leo kali, nitongozwe na Cheusi tena, haiwezekani.
Ni hivi Mshua Kipara, huyo dada katuona hajatuona?
Eh? Atakuwa hajatuona.
Yaani akituona tutachambika leo.
We ndugu yangu. Tulia.
Hey, ubuyu, mbona kujificha? Eti kujificha. Kama wanaume kweli mngekuja hapa, mbona mnajificha? Mna hata haya, eh? Hata mng'atwe na vinyonga huko, shangazi atoke wapi wa kuwavulia nguo nyie? Kuna lile likubwa lenye kipara kama boma la msibani, afu kuna kadogo sasa kama kopo la chooni. Sikilizeni niwaambieni, kama nyie wanaume kweli jitokezeni, siogopi wala nini. Yaani hapa siogopi mende wala chatu, kama mnajioza njooni. Alafu sasa kuna mtu kavaa shati jeusi kama kunguru, yaani ukimwangalia ana tofauti na kunguru jamani. Yani kama mwanaume kweli njoo hapa, siogopi mtu yoyote, leo tunauana, yani siogopi dudu wala mbwa. Njooni hapa mbwa nyie wa kiume na wa kiume.
Hivi we dada, wewe ndo wa kutuchamba hivyo? Nani mfupi kama kopo la chooni? Si utuache tuendelee na maisha yetu.
Maisha kwa maisha gani? Yani na waganda mpaka mtakapoingia kaburini.
Hivyo unajua tumekuchoka wewe.
Eti mmenichoka kwa hili zigo. Ah!
Mshua Kipara, kati ya siku umenifurahisha ni leo.
Na nitazidi kukufurahisha. Twende tuondoke.
Ehe. Yaani we mama, watoto wako sasa wamejifanya kunipiga, nitakachowafanya mtalaumu nakwambia.
We binti, kwani wamekufanya nini?
Ah, kwa panapoongea na kubembeleza, si ndio? Sikiza nikwambie, nakwambia wamenipiga. Ina maana uelewi nini? Ina maana yani huoni situation yoyote hapa kwamba nimetoka huko nimevurugwa, afu nakwambia wamekufanya ni uoni au?
Ah! Yaani mtoto wewe hauna hata adabu. Haujui hata unaongea na nani.
Yaani hiyo adabu ungewafundisha kwanza watoto wako ili waache kupiga watoto wa watu. Umeiona kwangu tu, si ndio? Sikia nikwambie, kama adabu shule, kawafundishe kwanza watoto wako ndio uje kwangu.
Sawa. Kwa hiyo unataka nini?
Nitakachoamua nitajua mwenyewe, sio mpaka nikwambie. Mtu mwenyewe nikana mnafiki wewe, mikazo zilo.
Yaani wewe binti, unaniambia mimi mnafiki, mimi mbea? Mimi ni sawa na mama yako. Kamwambie mama yako ndo mnafiki, tena koma kabisa.
Hey, we bibi umeakanyaga, yaani umenivuruga vilivyo. Sasa sikia nikwambie, na uwezo kukufanya chochote, na uwezo ukanigusa wewe ukanipeka popote. Umetumelewana. Sasa nakwambiaje? Yaani we mnafiki, we mikazo zilo, utanifanyaje? Mbona unaondoka? Umeniogopa au? Yaani mimi ndo QUEEN MAPEPE. Sasa nitakachoenda kuwafanya mtajua michizi au taila.